Kwa mara ya kwanza alipotupia picha yake mtandaoni, ilibadilisha kabisa maisha yake. Maoni mengi yalimdhihaki na kumbeza kutokana na vile alivyo. Lakini sasa amenyanyuka upya na kubwaga unyonge kupitia kampeni yake ya kuelimisha vijana kujikubali na vile walivyo. Ni nani kwa siku ya leo? Mimi ni Hadija Halifa. Salia nami.
Mimi naitwa Helen Herman, ama kwa majina maarufu watu wanaonifahamu zaidi kwa jina la kupitia Love au Love wa Jua Kali. Napenda kucheza, napenda kuimba, napenda kuongea na watu kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Most of all napenda kula. Hakuna mtu asiyependa kula. Hakuna siku ambayo naweza nikatoka nisikutane na changamoto kwa sababu ya hivi nilivyo.
Nyuma ni darasa lake Love akiwa na marafiki zake, huku akiwafundisha jinsi ya kukabiliana na ukatili wa kimitandao. Mimi nikiwa mmojawapo. Tafadhali sikiliza kwa makini na uchukue hatua.
So wewe ukiwa vyovyote, sijui kichwa sambusa kimepinda, mnene, mwembamba, you can fix it. Ndio ulivyo, ushaumbwa hivyo. Just jikubali. At the end of the day, yani wewe ni you are unique in your very own way. Mimi siwezi kuwa wewe, wewe huwezi kuwa mimi. Na kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuvifanya, mimi siwezi kuvifanya, na kuna vitu mimi naweza kuvifanya kwa sababu ya nilivyo, wewe huwezi ukafanyaje? Ukavifanya. Nijikubali tu the way ulivyo, you are created. Wewe ndivyo ulivyoumbwa hivyo na hakuna wa mfano wako. Tuseme hiyo ndo sababu moja kuu kabisa iliyonifanya nikaanzisha hii kampeni ya kuwapa watu uelewa kuhusiana na ukatili wa mitandaoni na ukatili pia ambao wanakutana nao hata kwenye jamii zetu. Sasa hivi watu wengi sana wameanza kuwa na ile kujielewa sasa na kujitambua, kwa sababu napata mrejesho mkubwa sana kupitia message zao za DMs. Wananiambia like kuna mtu anakuja akaniambia mimi nilikuwa siwezi hata kupiga picha, sasa hivi naweza kupiga picha. Mimi nilikuwa siwezi kuvaa nguo hii kwa sababu ya jinsi nilivyo.
Nataka kujua kitu Love, nini kinachosababisha wavulana, wasichana washindwe kujiamini katika familia ya mitandao?
Watu wengi sana siku hizi mtandaoni hawezi kuposti kitu mpaka ajiedit. Unaweza kumkuta mtu kwenye uhalisia wake ni mnene, lakini ukija kuangalia picha zake za mtandaoni hana shape ile ambayo ako nayo halisi. Lakini unaweza kumwangalia pia sura yake in reality iko hivi, ila kwenye picha yuko tofauti. Kwa hiyo tupunguze pia kujiedit. Watu wanajiedit sana. Unakuta kila mtu anasema, natamani niwe kama huyu, lakini kumbe ukija kumuona hivi kwenye maisha yake ya halisi sivyo halivyo.
Naamua kuzungumza na wachache wao, wanamzungumziaje Love katika kampeni yake? Je, ina mafanikio?
Mimi mwenyewe mwanzoni kweli nilikuwa naona nikitembea naona na tege, nahisi kama watu wananicheka na hili tege langu lilivyokaa, lakini kutokana na Loveness ambavyo amesema kwamba unatakiwa kujikubali, wewe ni wewe, yani hivyo ulivyo ndivyo hivyo hivyo, yani Mungu ndo kakuumba hivyo.
Na mi pia inafika kuna muda mpaka na mi nafika naogopa, he? Yani na mi ni post au nijiweke hivo, like watu watanichukuliaje na mambo kama hiyo. Lakini leo tumepata muda wa kuzungumza na Loveness, ametutia ni kama nguvu, unabidi ujithamini na ujikubali vile ulivyo.
Hata mimi tu siwezi kuvaa hiyo nguo aliyovaa Loveness alafu nikapiga picha. Kwa ndo nikaingia kwenye comments, nikakuta comments nyingi kweli zilikuwa hasi sana. Na ameamua kuvaa nguo ambayo watu wengi wana perceive kwamba ni nguo ya watu wembamba tuseme. Hakutafuta hata mshono mwingine tuseme labda wa maid, ashone gauni limeachia, akachukua lile ambalo alivaa watu wembamba. Kwa mimi yani nilishtuka kweli na sikuamini kama mtu unaweza kuwa na confidence ambayo yeye anayo. Lakini kukutana naye siku ya leo, naongea naye, tunapiga story story, mpaka ametuambia vitu vingine ambavyo yani hukuweza kudhani kama angekwambia. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yuko social sana. Mnapiga story, ukikaa vibaya unaweza ukatoa siri zako zote.
Siwezi kuchoka mpaka nione sasa kwamba watu wameelimika na mrejesho uliorudi kwangu ni mzuri, kwamba watu sasa wameanza kukubaliana na uhalisia wao wa hali halisi ya maisha yao.
Baadhi ya wasichana niliozungumza nao wanawanyoshea vidole jinsia ya kiume kusema kwamba wao ndio wanakuwa kichocheo kikubwa katika ukatili wa kimtandao. Wanalizungumziaje hili?
Mimi nafikiri moja kwa moja ni kukosekana kwa maadili kwa baadhi ya hao watu.
Niko kwenye mchakato pia wa kufungua kituo cha kuelimisha watu zaidi. Watu wataweza kufika kituoni kwangu ili kupata ushauri zaidi kuhusiana na kujikubali. Kwa sababu tatizo la kujikubali linaanzia kiakili. Ukijikataa wewe, mimi nikija tu nikishakwambia Hadija wewe ni mbaya, lazima yani hicho kitu kitastick kichwani.
Mi ni mbaya, mi ni mbaya, mi ni mbaya. Na mwisho wa siku unaweza hata ukajidhuru.
Kujikubali ni sehemu ya afya akili. Unaweza ukajikubali ukafanya makubwa zaidi kwenye jamii yako. Kijana, jikubali, vaa chochote, nenda kokote, mandhari umefata sheria. Mimi ni Hadija Halifa, niko na mwenzangu Kwa pamoja tunasema kwa heri.
Love. Kwa heri.